Baada ya kukashifiwa kwa muda sasa kwa kutowajibika katika swala zima la kukumbana na visa vya matumizi ya dawa za kusisimua misuli, hii leo shirikisho la riadha nchini AK liliandaa kikao cha mafunzo kwa mameneja, mawakala pamoja na washikadau tofauti wa riadha. Kenya imekuwa ikishutumiwa kwa visa vinavyozidi kuongezeka vya matumizi ya chembechembe ambazo zimepigwa marufuku miongoni mwa wanariadha wake. Mwakilishi wa IAAF Paul Hardy alikuwa kati ya walioshiriki katika kongamano hilo la siku moja ambapo swala hilo lilijadiliwa kwa kina. Kisa cha Rita Jeptoo kupatikana na kosa la kutumia dawa aina ya EPO ni mojawapo ya visa vingi vya Wakenya kupatikana na kosa sawia na hilo. Kongamano hilo liliwahamasisha washikadau husika kuwa imara katika kukabiliana na swala la matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku, jambo ambalo linazidi kuikwaa sura ya Kenya kimichezo.
There's 80 Kenyans, I believe, registered in the doping pool of 600 athletes. So we do take it seriously. Kenyans are one of the most tested athletes in the world.
How do we get to the bottom of the matter on the issues of the accusations that their doctors, their pharmacists, and their people who are giving these athletes their drugs or the substances?